Yes, unaweza ukaniita JK wa Arusha. Na napenda kuzungumza kuhusu Mheshimiwa Edward Lowassa au hayati Edward Ngoyai Lowassa. Kwa kweli msiba wa huyu mheshimiwa umetugusa sana, umetugusa sana na umetugusa katika nyanja mbalimbali. Kwanza kwa upande wa kisiasa tumepata pigo kubwa, kwa sababu Lowassa si tu mwanasiasa wa Monduli na si tu mwanasiasa wa Arusha peke yake. Lowassa ni mwanasiasa ambaye ni nguli haswa kitaifa. Ni mtu ambaye ameiheshimisha mkoa wa Arusha na lakini pia ameiheshimisha Tanzania nzima. Kwa mfano, kwa habari ya Tanzania tunamuona Lowassa akihusika na masuala ya maji, lakini pia tunaona kwamba alikuwa pia amesimamia sana wizara ya mifugo na aliwasaidia sana wafugaji kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tumepata pigo, tumepata kipigo kubwa, lakini tunasema tu kwa kuwa aliyemleta ni Mungu na ndiye aliyemchukua, hatuna namna zaidi ya kumshukuru. Na leo nimeona maelfu na maelfu ya watu wamekuja wilaya hii ya Monduli kwa ajili ya kushiriki katika msiba huu wa kitaifa. Lakini tunashukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Lowassa ameweza kufanikisha kuinua kiwango cha elimu haswa katika wilaya hii ya Monduli, hususan haswa kwa upande wa Wamasai. Elimu ya Wamasai ilikuwa chini sana, lakini sasa hivi Wamasai wengi wamesoma university, wamesoma vyuo vikuu, wamesoma Wamasai wengi wameendelea kimaendeleo kwa sababu ya Edward Ngoyai Lowassa. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba kitu ambacho kilio chetu sasa ambao tuko nayo sasa hivi ni kwamba tutampata wapi mtu kama Lowassa tena? Tutampata wapi mtu kama Lowassa tena? Tunamhitaji Lowassa mwingine wa aina hii. Tujaribu kuangalia upande wa vijana, tunajaribu kuangalia upande wa watu ambao kidogo wamesogea kiumri. Kama tunaweza tukampata mtu mwenye hekima, mwenye busara, mwenye uongozi uliotukuka kama wa Edward Ngoyai Lowassa. Na kama ambavyo unajua Lowassa ni mtu mkimya, ana ubisara wake. Hata pale ambapo Lowassa amekutana na ajali ya kisiasa, aliweza kutulia, aliweza kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa na amani. Hata wakati ambapo alikatwa kwenye CCM, kwenye kile kipindi cha kinyang'anyiro, baada ya kukatwa jina lake, bado aliendelea kudumisha amani. Na alipoenda upande mwingine wa upinzani kwenda kujaribu bahati yake, pamoja na mafuriko yote ya watu ambao walikuwa wamemuunga nchi nzima, na sisi wengine tukadhani ya kwamba Lowassa atakuwa ameshashinda uchaguzi huo, bado Lowassa aliendelea kutunza tunu ya amani ya nchi, hakuchochea wananchi kupigana wala nini, alitulia. Kwa hiyo tunaona kwamba Lowassa japo ni kiongozi nguli mzuri mwenye busara sana, lakini ni mtu mmoja wa ajabu sana, si mtu mwenye uchu wa madaraka. Maana angekuwa ni mtu mwenye uchu wa madaraka 2015 pasingekalika katika nchi hii. Kwa hiyo tunataka tu tuiambie familia pamoja na ndugu zetu wa Masai, watu mbalimbali ambao wameguswa na huu msiba, tujipe pole, tujipe pole sana, lakini tunamhitaji mtu au Masai mwingine au mtu kutoka Arusha au mtu kutoka Monduli ambaye anaweza angalau akathubutu kidogo kuvaa viatu vya Mheshimiwa Lowassa.
Ase, kwa jina mimi naitwa Gadiel Christopher, ni mzaliwa wilaya ya Monduli. Kuhusu swala la huyu mzee bana, tangu mazishi haya ametokea, nilikuwa niko Kenya nikaambiwa, nikabidi nije haraka haraka Monduli kwa sababu nisingikosa kuja kuzika mazishi haya, roho ilikuwa inanuma sana, kwa sababu huyu mzee hapa Monduli amesaidia kina mama wengi sana. Kama kijana anaweza kusema kama Gadi, yani kama mzazi alikuwa akikosa ada ya mtoto au nini, akija kwa mzee, mzee anamsaidia. Mimi binafsi form 5 na 6 nimesoma kwa ajili ya Lowassa, lakini mpaka degree mwenyewe nilikuja nikamwambia mzee, mimi mambo yangu kama mimi naona kama sielewi, mwisho wa siku nakata tamaa au vipi? Ananiambia hapana, lazima ufanyeje, uendelee, uende mbele, si ndio? Lakini nimekuja kweli, nimefanikiwa, nikamaliza hadi chuo kikuu, nimerudi nyumbani. Ni swala tu la ajira, lakini najua mambo yatakaa vizuri. Ila mimi naamini mzee ulikuwa ukimfuata Ngarash hapa, Sisi ni wazaliwa wa Monduli hapa, ni kijana wa Monduli. Ukimfuata mzee una shida yako, hakudharau, hana mtu mdogo, hana mtu mkubwa. Ye mtu hata kijana mdogo, mtu yoyote, yeye kila mtu alikuwa ni wa kwake na anafanya vizuri kwa mtu yoyote. Kwa hiyo kila mtu anaondoka kwake akiwa amefungua moyo, amefurahi, jambo lake limeenda. Kwa hiyo ni mzee ambaye aliletwa kama skaveta. Mimi naweza kusema kama skaveta, alikuwepo anachimbua mitaro yote michafu. Mimi kwa kweli mimi imeniuma, nimesikitika. Mimi kama Gadiel Christopher nimejisikia vibaya, lakini poa, Mwenyezi Mungu ampumzishe salama mahali pema peponi. Amina.